Sasa bwana, ikiwa leo ni siku ambayo Young Africa amefanya mkutano hapa makao makuu ya Young Africa, lakini kubwa zaidi ni kuja kusikiliza zile ambazo zinaendelea huko mitandaoni, sakata la wazee wa Young Africa ambapo wametuhumu uongozi wa Young Africa kwamba wajiuzuru. Nimekutana na ndugu yangu hapa K Mziwanda, huyu ni shabiki na mwanachama wa Simba. Amefuata nini hapa ikiwa leo Yanga ndo wana jambo lao? K, kwema ndugu yangu, una nini?
Wema. Nimejisikia tu ubaya ubwela.
Iko kicheko kinaitwaje? Kicheko kinaitwa ubaya ubwela.
Nimejisikia tu kuwatembelea ndugu zangu, maana nasikia wametia nyumba petroli, afu kibiliti wamempa mzee Kigoma Goma.
Kigoma goma tena.
Mwite huyo anayetukana tukana.
Hivi vitu ndo ambavyo nyinyi mnapenda kuona ndugu zenu wakiwa
Vibaya mno. Yaani kama kuna siku nimefurahi ni kuwaona wao wameingia kwenye mgogoro.
Kwa nini? Wewe unaishi kwa nini?
Nimeenjoy tu. Yaani adui yako muombee njaa. Umenielewa?
Wewe unaamini ni kweli injinia anaweza akajiuzuru?
Na wazee waheshimiwe. Niko kwenye jengo lao hapa. Wazee waheshimiwe. Na nimekuja kuwashauri. Sasa nimekuja kuwashauri, tunasikia klabu yao imevamiwa.
Imevamiwa na nini?
Kuna mtu ni mvamizi anatakiwa arudishe funguo kwa mujibu wa mzee Magoma. Aitwaje Magoma? Magoma mtu wa maana, mtu wa maana kabisa.
Amekukosha.
Amenikosha.
Sawa.
Nimejisikia tu kupita vipi?
KK, kwa mara kwanza ulivyosikia kwamba Young Africa wanajikuta hapo katika mgogoro wa wazee pamoja na uongozi, wewe uliwaza
Klabu imevamiwa, usiseme mgogoro, sema wamevamiwa.
wamevamiwa kivipi?
Si Magoma ndo akasema wamevamia, kuna wavamizi wamevamia kwenye klabu. Kwa hiyo na mimi kama mwana Lunyasi, kwa sababu hawa ni watani wetu, sisi ni ndugu, umenielewa? Naona ndugu zangu wasije wakapoteana, nimekuja kuwashauri.
Ushauri gani? Ushauri ambao umekuja nao siku hii ya leo hapa ni ushauri gani ambao umekuja nao?
Waheshimu wazee, kama kuna mtu amevamia arudishe funguo.
Kama kuna mtu amevamia,
Sijui sasa, si ndio mzee Magoma kasema?
Unahisi injinia ni kweli hayupo sawa kukalia nafasi yake ya urais?
Wao ndio wanajua kwenye katiba yao, wao ndio wanaelewa vizuri kwenye katiba yao. Kwa hiyo wanajua vizuri. Kwa mpaka mzee Magoma, na mzee Magoma ni mkongwe wa klabu hii, ni mkongwe. Msijisaulishe.
Hii migogoro ya viongozi na
Hawamtaki nani? Hawamtambui, sio mwanachama. Yani Magoma yuko sawa. Magoma yuko sawa, wao wenyewe ndio wanazima data. Kwa hiyo Magoma hamumtaki. Hamumtaki mzee.
Jina lake lakini alipo. Jina lake hatukulisikia katika miongoni mwa watu ambao wamepeleka mashtaka mahakamani.
Yani subirini kwanza, subirini kwanza. Unajua kuna kitu kinaitwa yani hili swala limetoka kwa hakimu mkazi Kisutu. Ogopa sana. Swala litoke kwa hakimu mkazi Kisutu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo imetoka mahakamani.
Hivi vitu nyinyi tayari mmepitia migogoro ya wanachama na viongozi. Mnawaambia nini ndugu zenu?
Sisi tumeshapitia huko, tushagombana sana na tuko sawa. Yeah.
Wanapiga sana kelele, wanasema bwana hawajapenda.
Hawa ni mudu hawa kaka. Hawa wote hawa ni mudu.
Bana, huyo ni K Mziwanda akiwa hapa katika makao makuu ya Young Africa Jangwani. Mwenyewe anasema amepita tu kuja kusalimia na kuja kuangalia hali halisi kipi ambacho kinaendelea huku, lakini mashabiki wa Young Africa wanakuambia wao ujio wake na uwepo wake maeneo haya hawakuridhishwa nayo. Namna gani ambavyo tunaendelea kuona hapa kelele zimezidi kuwa nyingi kwa upande wa mashabiki ambao wapo hapa nje ya jengo la Jangwani huku, lakini pia tunamuona hapo K Mziwanda. K.
Unajiona mwanaume kweli nini? Mwanaume kweli nini?
Endelea kushuhudia hapo namna gani ambavyo mambo yanaendelea hapa, K akijibizana na baadhi ya washabiki ambao wapo hapa nje ya jengo la makao makuu ya Young Africa Jangwani huku, lakini yote ikiwa ni namna ambavyo utani wa jadi unaendelea. Tunafahamu Simba na Yanga utani wao unavyokuwa. Wao wanasema wenyewe kitendo cha migogoro kupitia katika klabu jirani ama mpinzani wako basi kwao ni tabasamu. Sijajua anamaanisha nini hili, pengine labda ni vile ambavyo muda mfupi tumetoka kushuhudia na wao walikuwa katika kipindi kama hiki, ama kuna nini nyuma ya pazia.
Sasa tunaendelea kushuhudia hapa, lakini tukumbushe kwamba tupo na PMBet ambao wanaendelea kutupa tabasamu. Endelea kujiunga na familia kijanja ya PMBet kupitia website yao www.pmbet.co.tz. Na hii ndo hali ilivyo hapa nje ya jengo la Jangwani huku Young Africa Sports Club, yani makao makuu ya klabu ya Young Africa, na huyo ni K Mziwanda akiwa anaondoka hapa huku akiendelea kuchagizana na baadhi ya mashabiki wa Young Africa ambao wapo hapa. Kubwa wamekuja kusikiliza shtaka ama kipi ambacho kinaendelea kwa upande wa uongozi wao wa Young Africa, lile ambalo linaendelea mtandaoni kuhusiana na mgogoro wa wazee kutaka kuuzuru uongozi wa Young Africa. Ni kweli? Tuendelee kusalia ndani ya PMTV kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.